Waheshimiwa wabunge, mbunge aliyekuwa anachangia atatunziwa muda wake, atapata nafasi ya kuchangia siku ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu atahitimisha hoja yake. Waheshimiwa wabunge, nimekuja kwenu na taarifa ya Spika. Kwa mujibu wa kanuni yetu ya 39 fasili ya pili ya kanuni zetu za Bunge. Waheshimiwa wabunge, nasikitika kuwatangazia kifo cha Mheshimiwa Ahmed Yahya Abdulwakil, mbunge wa jimbo la Kwahani, kilichotokea leo tarehe 8 Aprili 2024 Zanzibar. Mheshimiwa Ahmed Abdulwakil amefariki ghafla kwa shinikizo la damu. Mazishi ya marehemu yanatarajiwa kufanyika kesho tarehe 9 Aprili 2024 kijijini kwao Muyuni, Zanzibar. Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa kanuni yetu ya 173 ya kanuni za kudumu za Bunge, Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa kanuni ya 173 ya kanuni zetu za kudumu za Bunge, kesho hakutakuwa na kikao cha Bunge ili kutoa fursa kwa waheshimiwa wabunge kushiriki msiba huu mzito. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Waheshimiwa wabunge, kwa sababu kesho hatutapata nafasi ya kurejea hapa, basi kabla hatujaahirisha shughuli zetu za Bunge kwa mujibu wa kanuni zetu, tusimame kwa ajili ya kumkumbuka mwenzetu na kumpa heshima yake. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Waheshimiwa wabunge, mkiwa mmesimama, kwa kuwa tulikuwa ndani ya wiki hii tunatarajia mwandamo wa mwezi mtukufu, na kwa kuwa kesho hatutapata nafasi ya kuonana na kufahamu mwongozo wa BAKWATA utakuwa na namna gani, na kwa sababu tunavyofahamu kwa kanuni zetu za Bunge hatuwezi kuahirisha Bunge bila kusema ni lini tutakutana, na kwa kuwa hatuna hakika nini kinaweza kutokea wakati gani ama mwandamo wa mwezi utakuwa lini, basi naahirisha shughuli za Bunge mpaka Jumatatu saa 3 kamili asubuhi.
Spika ametoa taarifa ya msiba na bunge litaahirishwa mpaka siku ya Jumatatu. Tumepata msiba wa mbunge Mheshimiwa Ahmed Yahya Abdulwakil.
Naam, huyu ni mbunge wa Kwahani kule visiwani Zanzibar. Ni tanzia na hapa katika ukumbi wa bunge. Utakuwa umeona hata spika wa bunge namna alipokuwa akitoa taarifa hiyo. Nasi hatuna la zaidi, ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kumsamehe dhambi zake na aweze kuipokea roho yake. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Basi kufikia hapa tunakamilisha matangazo haya ya bunge kwa jioni ya leo. Mimi ni Flora Mwano, nimeshirikiana na mtangazaji mwenzangu Zanel Chiza, na kwa upande wa lugha ya alama ni Jane Malumbo na Habibu Puruti ambao tumekuwa pamoja hapa. Kwa niaba ya timu nzima ya Bunge TV na kutakia jioni njema.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Bunge TV, karibu tena kutoka hapa bungeni, matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa bungeni, ambapo leo ni tarehe 5 April 2024. Natumai umeamka salama, sisi ni wazima kabisa, mimi na mtangazaji mwenzangu hapa tu buheri wa afya, tuko tayari kabisa kusikiliza majadiliano yanayoendelea kuhusu bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mtazamaji wa Bunge TV leo, kwa mujibu wa orodha ya shughuli za leo, ambapo leo ni mkutano wa 15, kikao cha 4, bunge la 12, kutakuwa na dua kama ilivyo ada, na baada ya hapo kutakuwa kuna maswali ya kawaida, na maswali hayo tunatarajia yatakuwepo katika wizara mbalimbali. Kutakuwa kuna maswali katika ofisi ya Rais TAMISEMI, kutakuwa kuna maswali katika ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, kutakuwa kuna maswali yaliyoelekezwa kwenye Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kutakuwa kuna maswali kwenye Wizara ya Afya, Wizara ya Maliasili na Utalii, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Wizara ya Kilimo na Wizara ya Maji, ambapo leo tunatarajia kutakuwa kuna maswali ambapo yatafika takriban 51 toka bunge lilivyoanza siku ya Jumanne. Na baada ya maswali ya kawaida kutakuwa kuna hoja ya serikali kwamba bunge likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 24/25 na majadiliano yanaendelea. Ikumbuke kwamba bajeti hii ilishasomwa makadirio na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, na sasa majadiliano yanaendelea kama ilivyo kawaida. Bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu imeibua vitu vingi, si ndio Flora? Yeah. Na moja ya vitu ambavyo imeibua ni kuhusu hii nishati safi, ambapo kila mbunge anatamani katika jimbo lake wao wanatumia nishati safi. Na Mheshimiwa Cherehani, mbunge wa Ushetu, naye ameiomba serikali kwamba kutoa ruzuku ya gesi kwa wananchi wanaoishi maeneo ya vijijini ili waweze kuweza kumudu bei ya nishati safi, na waweze pia kutunza mazingira, kwamba waache sasa kukata miti na waweze kutumia gesi. Mtazamaji wa Bunge TV, kama tunavyoona msafara unaoingia unaongozwa na Spika wa Bunge la Tanzania ambaye ni Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ndo atakayeongoza.